يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز الحكيم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa hakika ni bahati kubwa siku kama ya leo ya kuweza kufika msikiti kama hunu baada ya kutoka siku 10 ya kuwatembelea ndugu zetu sehemu za Mgwashi huko na Kihitu na Mzinga na Manga na Mkata, Kabuku, Korogwe, Lushoto mpaka kuja huku. Alhamdulillah, wakati kama hunu Mwenyezi Mungu akatufikisha mahala kama hapa. Tukifikisha moja katika faida zilizokuwepo katika Qur'an, hakika wakati kama hunu mtukufu wa al-asri ni wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuapia katika Qur'ani akasema, wal asri innal insana lafi khusr. Na katika swala nyingine iliyopata bahati ya Mwenyezi Mungu kuiapia katika Qur'ani ni salatul fajr. Mwenyezi Mungu akasema, wal fajri wa layalin ashr. Kwa nini hizi nyakati mbili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe yeye akaziapia ndani ya Qur'ani, na wakati kunao dhuhuri, kunao maghrib, kunao isha, mbona Mwenyezi Mungu kaapa hizi nyakati mbili? Wanazuoni watuambia kwa sababu hizi swala mbili ndiyo swala nzito kwa mnafiki, ndio wakati mzito kwa mnafiki, na ndiyo wakati mwepesi sana kwa muumini. Yule muumini akiziweza nyakati hizi mbili, salatu subhi na salatul asri, basi na hizo nyakati nyingine zinakuwa rahisi kwake. Lakini ikiwa hizi nyakati hakuziweza, basi na zile ndo hatoziweza kabisa. Hiki kimetukuliwa ndio kipimo cha muumini, na ndio Mwenyezi Mungu akasema, hafidhu ala salawat, dumisheni swala zote tano. Lakini Mwenyezi Mungu akasema wasalati alwusta, lakini ile swala bora ndiyo muidumishe zaidi, yani muichunge zaidi. Wanazuoni wakakhtalifiana katika kuitafsiri swalatul wusta, wakaulizwa hii alwusta ni swala gani? Maana tukitafsiri kwa kuwa ni swala ya kati na kati, basi itakuwa zote mbili sizo, itakuwa alfajiri sio, na itakuwa alasri sio. Tukitafsiri kwa tafsiri kwa kuwa alwusta ni swala ya kati na kati, basi itakuwa swala ya kati na kati ni magharibi, kwa sababu swala ya kwanza awwalu salati sallaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatu dhuhur, swala ya kwanza kwamba Mtume aliiswali katika kufaradhiwa ni swala ya dhuhuri, ndio swala ya kwanza Mtume kuiswali. Kwa hivyo tukitaka kuhesabu swala ya kati na kati, tukianza dhuhuri ya kwanza, alasri ya pili, tutapata ya katikati ni swala gani? Salatul maghrib. Kwa hivyo tafsiri itakuwa imekoseka. Kwa hivyo hapa itakuwa ni tafsiri yake ni nini swalatul wusta? Wanazuoni kuambia wusta si swala ya kati na kati, wusta ni swala bora, bora zaidi, swala ambapo kwamba Mwenyezi Mungu ameithamini zaidi katika swala hizo tano. Ndio wanazuoni wakakhtalifiana, wakasema ima ni alfajiri ama ni al-asri, katika hizi swala mbili ambapo kwamba Mwenyezi Mungu ameapa nazo, wakasema ima ni alfajiri ama ni al-asri. Lakini masahaba wengi wakasema hii ni swalatul asri. Wakaulizwa kwa nini? Wakasema kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama wakati mmoja masahaba wake walipigana na makafiri. Walipopigana ikafika wakati wa dhuhuri, masahaba wakavunja vita, wakaamua kwenda kuswali swala yao ya dhuhuri.
Kisha makafiri walipoona maswahaba wamevunja vita, wameenda kuswali, wakawasubiri wamalize kuswali, kisha vita vifanye nini? Viendelee. Baada ya hapo, walipomaliza kuswali, maswahaba wakarudi katika vita. Waliporudi katika vita, walipoendelea na vita vao, wale baadhi ya makafiri wakawalaumu wenzao, wakawaambia, kwa nini nyinyi kuwasubiri Waislamu kuswali? Kwa nini msiwapige pale walipokuwa wakiswali? Kwa nini muwasubiri kuswali kisha muendelee vita? Wakati leo walipokuwa wakiswali, kwa nini muwapige? Wakasema, basi tumekosea, lakini kuna kipindi chengine kinakuja cha al-asr, ama kwamba kipindi hiko Waislamu wanakipenda zaidi kushinda kuwapenda wake zao na kushinda kuwapenda watoto wao na kushinda kupenda mali zao. Yaani maswahaba walikuwa wakiipenda swalatul asri kushinda mtu kupenda mke wake, kushinda mtu kupenda nini watoto wake, kushinda mtu kupenda mali yake. Wakasema basi wakiswali swala hiyo sisi tutakwenda kuwapiga, maana twajua hawawezi kuiwacha hiyo swala wao. Ndio wakati kama hono ilipofika, Mwenyezi Mungu akawateremshia aya ya swalatul khawf, akawaruhusu waswali swalatul khawf, yani wapigane vita na huku waswali ndani ya vita, wasiswali tena vile wanavyoswali kawaida. Kwa nini? Kwa sababu makafiri wamewapangia mabaya. Wamakaru wa makara Allah, wao wamepanga vitimbi vao na Mwenyezi Mungu huku akapanga vitimbi vyake. Ndio wakapigana salatul khawf, na huku vita vaendelea na huku swala yafanya nini? Yaendelea. Makureishi wakashindwa, makafiri wakashindwa, wakasema tulidhania kwamba watakwenda kuswali kama dhuhuri, lakini twashangaa tumeona wameswali namna nyingine. Kwa hiyo hili ni kuonesha kwamba swala hili ni swala kubwa, na ndio utaona kutoka wakati wa Mtume ilikuwa swala ya alasiri na swalatul fajri ikimalizika, maswahaba na Mtume walikuwa wakisalimiana. Kwa nini kusalimiana? Mbona swala nyingine walikuwa watu hawasalimiani? Kwa sababu tuambiwa wakati wa swala hizi mbili huwa Sayyidina Khidri alayhi salatu wasalam anahudhuria katika swala. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye kubahatika kumpatia mkono Khidri basi ataingia peponi, kwa sababu Khidri ni mmoja katika waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kaona swala ya asri na swala ya usubuhi, wanazuoni wameweka swala ya Mtume ili unapomsalimia mtu usimsalimie tu hivi hivi, unamsalimia na huku unamswalia nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hakuna kitu muhimu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama swala. Ndio Mtume aliulizwa, mambo gani wapenda ya Rasulullah? Akasema, hubiba ilayya min dunyakum thalathu, akasema mambo ambayo kwamba yalopendekezwa kwangu mimi katika hii dunia yangu ni mambo matatu peke yake ndio mimi nayapenda, zaidi ya hayo matatu siyapendi. Akaulizwa la kwanza lipi ya Rasulullah? Akasema mwanzo ni annisa, mimi napenda wake zangu, sikupenda wanawake. Maana ukisema mtume apenda wanawake itakuwa mtukana mtume. Mtume alikuwa hapendi wanawake, mtume alikuwa apenda wake zake. Na wewe oa mke kisha umpende mke wako, itakuwa na wewe umefanana na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Oa hata kama ni mmoja, ni wawili, ni watatu, ni wanne, lakini ukisha kuwaoa wapende. Ndio kuona mtume wakati mwingi ikiwa hana kazi yuko nyumbani waketi na wake zake, haendi kuketi maskani, haendi kuzunguka, haendi kufanya jambo kwamba halina faida. Mara nyingi utamwona mtume ima yuko msikitini ama yuko nyumbani kwake na wake zake, au ameenda jihadi, au ameenda kumwangalia mgonjwa, au ameenda kuwatembelea watu waliokufa kuwaombea dua, au amekwenda kuwatembelea wazee ambao kwamba wanataka kuja kumtembelea mtume lakini hawana afia, hawana siha nzuri ya kutembea. Mtume akitoka yeye akienda kuwatembelea wale wazee.
Mara nyingi tunaona Mtume kazi zake ni hizi, na Mtume alikuwa akiketi na wake zake kwa mzaha, akifanya nao jokes, akizungumza na wao maneno mazuri, yaani kana kwamba utafikiri mtume ukimwona nyumbani hukusema kama yeye ni mtume, yaani vile anavyoketi na wake zake. Lakini ikifika wakati wa swala, Mtume anainuka kana kwamba hawajui, anainuka kana kwamba hawajui wale watu wa nyumbani. Atainuka haraka na huku akisema as-swala as-swala, akiwakumbusha watu wake nini? Swala. Kwa hivyo jambo la kwanza Mtume akipenda wake zake. Kisha jambo la pili Mtume akasema atwib, mimi napenda manukato, marashi, mafuta mazuri. Haya ndio alikuwa Mtume akipenda. Ndio utasikia ukisoma katika shamaili ya Mtume, kana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sukatun yatatayabu minha. Mtume alikuwa kila wakati katika juba lake ama kanzu yake ama koti lake akivaa, basi kwenye mfuko wake hakosekani tupa ya marashi, yani tupa ya mafuta mazuri. Kana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sukatun yatatayabu minha. Mtume alikuwa ana kitupa chake maalumu cha kujitia manukato wakati wa swala, na manukato faida yake kubwa hutia nishati mishipa, ili mishipa hupata nguvu yakisikia harufu nzuri. Ndio tunaona hata mabwana harusi wale huwekewa harufu nzuri nzuri, kwa sababu ile mishipa ipate nini? Ipate nguvu. Kwa hivyo na kwenye swala pia mishipa itaka ipate nguvu, ili ipate nishati, ili ipate nguvu ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Kwa hivyo Mtume kila wakati wa swala alijitia manukato, na hili ni jambo kwamba yeye alikuwa akilipenda sana. Ndio maswahaba wakati mwingi walikuwa wakitaka kumletea Mtume zawadi, walikuwa wakimletea Mtume zawadi tatu: ima atamletea asali, ama siki, ama mafuta mazuri. Hizi ndio zawadi nyingi alikuwa akiletewa Mtume. Kwa nini? Kwa sababu ameonekana Mtume ndio alikuwa akizipenda sana. Hizi ni zitu Mtume alikuwa akizipenda sana katika maisha yake. Ndio hata wakati mmoja wale wake zake wakawa walalamika, kina Ummu Salama na wengineo, wakisema ah, mbona watu wote wanampendelea Sayyidatina Aisha peke yake, wakileta zawadi kwa Mtume wanamngojea Mtume ikiwa yuko kwa na Aisha ndio wanamletea zawadi, mbona hawamletei Mtume zawadi wakiwa Mtume yuko nyumbani kwetu? Yaani wakawa wanamlalamikia Fatima, wakimwambia Fatima, kwa hisani yako nenda kampelekee mashtaka Mtume, kwa nini babako zawadi zote yuwaletewa akiwa yuko kwa Aisha, mbona akiwa katika nyumba zetu haletewi zawadi? Fatima akamwambia, sasa hii ni kesi ya Mtume au ya maswahaba? Hii kesi ya wale wenye kuleta, si ya yule mwenye kuletewa. Mtume ndio mwenye kuletewa. Sasa tukamshtakieni, tuwashtakie wale wenye kuleta. Alipopelekewa Mtume ile kesi, Mtume akasema msiniudhie Aisha wangu, msiniudhie. Yani manake haya ni maudhi, manake Aisha na makosa gani? Na wale waloleta wameleta kwa hiari yao. Kisha Mtume akasema, akawaita maswahaba akamwambia, mnapoleta zawadi nileteni nikiwa nyumba yoyote, msingojee niko kwenye nyumba fulani peke yake ndio mkaleta zawadi, nileteni nikiwa katika nyumba yoyote, nileteeni hizo zawadi. Kisha Mtume akamwambia Fatima, haya, mwambie nishafikisha ujumbe, kesi yao nishaimaliza. Ndio pale pale Fatima karudi akawaeleza wale wake zake nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume alikuwa akijulikana apenda nini? Manukato. Kisha jambo la tatu, Mtume alikuwa akimpenda sana sana sana, akasema wajuilat qurratu aini fi swala, Mwenyezi Mungu amejalia kitulizo cha roho yangu ni swala. Yaani wewe ukitaka kumstarehesha Mtume basi adhini ukimu, basi Mtume anafurahi sana. Mpaka wakati mwingine Mtume akiketi msikitini akiona time ya swala imefika na hakujakimiwa, akiuliza aina Bilal, yuko wapi Bilal? Kwa sababu akisema Bilal yuko hapa, akiwaambia arihna Bilal, tustareheshe, tupe raha zetu bwana, yaani kimu tuswali.
Manake raha yake nini Mtume? Ni swala. Hata ukisoma katika Shamail utasikia kana idha hazabahu amrun swalla. Mtume alikuwa akipatikana na matatizo yote akinuka akifanya nini? Akiswali. Wewe ukiwa na matatizo, ukiwa na stress, stress zako uondosha na nini? Wengine atakwambia mimi bwana mpaka nipate sigara, wengine atakwambia bwana mimi mpaka nipate kahawa, wengine atakwambia mimi sijui mpaka nipate nini. Kila mmoja ana uraibu wake wa kuondosha stress, lakini Mtume uraibu wake ni swala. Apenda sana swala, na swala ndio mirajul mu'min, ndio ngazi ya mu'min. Wewe ukiswali ile roho yako yafika pale alipofika Mtume siku ya Isra wal Miraj. Mtume siku ya Isra wal Miraj alipandishwa mbingu zote saba, akenda mpaka kwenye arshi, akapita mpaka kwenye arshi, akafika kwenye hadhara ya Mwenyezi Mungu. Basi na wewe ukiswali pia ile roho yako yafika kule alipofika Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu swala ndio miraji yako, ndio ngazi yako ya kupandisha roho kwenda kukufikisha mahala kama hapo, ikawa roho yako sasa inazungumza na Mwenyezi Mungu. Ndio pale ukiswali unamwambia Mwenyezi Mungu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, yaani wewe peke yako tukuabudu na wewe peke yako tunataka nini? Msaada. Na wale ambao kwamba watapata uwezo wa kuswali, Mungu atawapa afia, atawapa nyakati, kisha wasiswali, basi wajue swala kama zile wasione zimepotea, swala kama zile watazilipa siku ya Kiyama. Ikiwa umeacha swala kwa muda wa miaka 40, basi zile swala za miaka 40 utazilipa kwenye moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu asema yauma yukshafu sak, siku kwamba ule mundi wako utafunuliwa wazi siku ya Kiyama, utaambiwa sasa usimame kwenye mswala wa shaba. Mswala ni wa shaba, moto, kisha na wewe uko miguu chuma, yani hukuvaa hata viatu, kisha uambiwa usimame katika ule mswala uanze kulipa zile swala zako. Waambiwa ukisimama tu katika ule mswala, ili bongo linageuka, lile bongo linageuka kwa ule moto wa Jahannam na ule moto wa ule mswala namna ulivyoshika moto. Kwa nini? Kwa sababu wewe uliwekewa msikiti, ukawekewa mazulia, ukawekewa feni, ukawekewa maji, ukawekewa madirisha, upepo, na huku swali. Je, utaweza kwenda kuswali katika moto wa Jahannam? Mahali ambapo kwamba ni tabu, mahali ambapo kwamba watu watapata tabu. Ule malaika tu Malik mwenye kushika funguo za moto, kwa kule kuona moto tu hajawahi kucheka, amekasirika, hana raha, aonekana kwamba ataambiwa na yeye pia ingie pale ndani ya nini, ndani ya moto, hana raha. Aje sisi tutaweza wapi moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo mwanadamu ataka asidharau swala. Mwenyezi Mungu asema fawailu lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna maun. Adhabu kali ni kwa wale watu wenye kupuuza swala, wanaswali swala kwa vile wanavyotaka wao. Wa minan nasi man ya'buduna Allah ala harf, katika miongoni ya watu kuna watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu kwa msimu. Siku akiwa ana pesa ana hela ndio utamuona msikitini, siku kama hana hela humuoni msikitini. Muona fulani siku hizi huji msikitini, hapana, maisha bana yatupeleka mbio, yani hawai hata kuswali. Wengine kinyume, wakiwa wanazo ndio wanapatikana msikitini, wakiwa hawana hapatikani. Yani kila mmoja, mwingine akiwa mgonjwa ndio anaswali, akiwa na afya haswali. Kwa hivyo swala haitaki hivi, swala itaki ukiwa mgonjwa, ukiwa mzima, ukiwa una hela, ikiwa huna hela, ikiwa wewe uko kwenye raha, uko kwenye shida, uko kwenye harusi, uko kwenye msiba. Wengine wakiwa na msiba ndio waswali, wakiwa na harusi hawaswali. Hawaswali wanawake, hawaswali wanaume, haswali bwana harusi, haswali bi harusi, wote hawaswali. Wakwambia siku hiyo swala ni off. Kwa sababu gani? Wanasherehekea harusi. Mwingine akwambia nitaswali vipi na mimi nimechora mpaka huku, yaani amechora hina na amejipamba, amejitia zitu zitu kwenye mwili, hata Zijulikani nzito, akwambia utaka niharibu pambo langu, nitaswali baada ya harusi kuisha. Basi ujue na wewe siku ya Kiyama utakwenda kupambana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tusidharau swala, na swala ndo awwalu ma yuhasabu al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Kitu cha kwanza kwamba mtu ataulizwa siku ya Kiyama nini? Ni swala. Ikipita swala, basi na mengine itakuwa ni sahali, na swala ikifeli, basi na mengine yote Mwenyezi Mungu atayafelisha, kwa sababu swala ndio mambo yote. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuswali. Rabbana ja'alna muqimina salat wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Mwenyezi Mungu atupe takwa, Mwenyezi Mungu atupe istikama, tusichoke kufanya ibada, tufanye ibada mpaka siku ya kufa. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin, tumwabuduni Mwenyezi Mungu mpaka mauti yatusimamie, mpaka Mwenyezi Mungu atupe hadia, aturuzuku kalimatu taqwa, kalimatu shahada, tuondoke siku ya kuondoka, siku yetu ya mwisho tuondoke na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ath insha Allah ta'ala min al-aminin. Al-Fatiha. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. رب اغفر وارحم وأنت خير.